Tawan wa karha, penda ama usipende, unaweza ama huwezi. Niko busy busy. Ukikuwa busy, ukipata nafasi ndio unamwabudu Mungu. Mwenyezi Mungu wewe si mkweli naye. Kisa moja, bwana mmoja alikuwa anaenda msikitini alfajiri, alafu akifika kwa matope ameanguka. Mzee akarudi nyumbani, akabadilisha nguo, akarudi msikitini, akaanguka kwa mtaro, akarudi tena, akarudi mara nyingine, akataka kuanguka, mtu mmoja akamshika mkono akampitisha. Ikaulizwa ni nani aliyemsaidia yule mzee, anasema ni Iblisi. Iblisi, sheitani, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Watu wanajilinda na sheitani, sheitani anajilinda na huyu jamaa. Hagive up, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Hai, huyu jamaa ni mbaya, huyu jamaa ni mtu mgumu sana. Kila akirudi Mwenyezi Mungu anajiproud na yeye na anapata ajira kubwa. Anasema huyu ataanguka mara 20, alafu atakuwa na thawabu nyingi, simpati tena, wacha anguke. Thawabu yake ikatiki, ingia msikitini. Ah, basi hakuna tena. Anaonyesha ile ajira, kila akianguka ile ajira anapata. Iblisi anafanya wivu, anamsaidia ingie msikitini, nenda kaswali. Inawezekana wewe ama mimi tukaona shida kuja msikitini, hakuna kitu, hakuna matope, hakuna mvua, hakuna lolote. Hata Iblisi hatembei na sisi kutuuliza utaenda ama ukuja, sema hii hawa hawanisumbui, hawa hapana, wacha walale. Hawa wanalala tu, sina haja hata mimi kuambia walale, wanalala wenyewe. Sisi hatulalishwi na Iblisi, tunalala sisi wenyewe. Iblisi anatafuta watu ambao hawalali, hawafanye mpango walale, sio sisi. Sisi tunalala kabla hata Iblisi hajakuja kitambo. Sasa sisi hatusumbui Iblisi. Iblisi anasumbua watu ambao wanakuwa karibu na Allah. Sasa inatakiwa mtu awe mkweli na Allah na muamini Mwenyezi Mungu kwa ikhlas.
Kila Ijumaa mawaidha tamtamu, visa vya Islamu on ISLAM TV254.